Na ndio amini mbona napendanga wa Kenya. Imagine in just some few hours bana, after ule gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amecelebrate kifo ya baba. Imagine bana, wa Kenya wameenda wametafuta namba yake, wanamtumia salamu saa hizi manzi. Na kuambia salamu zinafikia huyo gavana saa hii zinakuja mbio mbio, design nyingine hapo, niko sure anashtuka vibaya sana. Ogopa intel ya Wakenya walai. Kama kuko na watu huko warada bana, ni Wakenya manzi. Wewe niambie bana, mlitoa wapi namba? Hii namba bana, kwanza mlipata wapi connection ya kupata hii namba? But hiyo gavana pia hizo ni gani alikuwa anasema? Lakini manzi, unajua Raila Odinga alikuwa msemfiti bana. Raila amepigania kila mtu, enye ukianza kucelebrate bana kifo yake, hiyo kitu inashukishia na hiyo kitu inabo vibaya sana manzi. Kwanza hiyo pata alisema ati watu huko heaven waliona region yao imetengwa, wakaanza kulalamika, Mungu akakujanga bana akachukua baba. So hii design aliweka ni kama na celebrate, aliweka ni kama Mungu alichukuanga baba kimakusudi manzi. Aliweka ni kama baba alifanyanga kitu mbaya. Acha hata hivyo, kama kuna kitu siifanya kwa hii dunia ni kucelebrate mtu amekufa bana. Unajua matanga ni sherehe, matanga ni furaha kama haiko kwako. Ngoja ifike kwa mlango yako ndio utajua uzito wa hiyo kitu bana. Kwanza kucelebrate mtu amekufa na kwanza ni Mkenya mwenzako, huyo gavana wa Nyeri alifanyanga kitu mbaya sana. Hiyo ni kama kuchomea the whole tribe, na hiyo ni ukabila bana. Unajua mi kitu najua ni ati Wakenya wanapendana, Wakenya wananga ukabila kabisa. Wakenya ni kitu kimoja. As Kenyans we say sorry to Raila Odinga's family. Poleni sana. Inauma sana kusikia leader akiongea maneno kama hii, na baba alikuwa mtu wa Kenya, alikuwa na represent wa Kenya wote. Yenye ukianza kucelebrate bana kifo yake, hiyo kitu inauma, inauma tena sana manzi.
Wakenya tafadhali, toeni Wakikuyu kwa midomo yenu tafadhali. Hakuna makosa Wakikuyu wamefanya. Mwenye makosa ni Mutahi huyu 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 gavana wa Nyeri. Huyu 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 ndio mwenye makosa. Kusema ati oh, Wakikuyu wanasherehekea kifo cha Raila, hakuna kitu kama hiyo. Mimi nimeona Wakikuyu wakimuni. Wakikuyu, mimi niko na maneiba hapa. Kwa hii apartment niko, kuna maneiba hapa Wakikuyu niliona wakilia kabisa. Watu wamelia hapa Wakikuyu. Watu, hakuna mtu hakuomboleza Raila. Kama huyu jamaa ndiye amesherehekea kifo cha Raila, ni yeye Mutahi peke yake. Na hafai kutokana na hilo hafai kuwa kiongozi. Hakuna kiongozi ambaye anaweza sherekea Mkenya mwenzake. Tutoe ukabila, tutoe Raila. Raila was a Kenyan. Vile mimi na wewe tuko wa Kenya. Hakuna cha kabila hapo, tutoe kabila, tuweke kabila mbali kabisa. Raila alikuwa Mkenya. Vile Mutahi ni Mkenya. Lakini itakuwaje wewe Mkenya unashukuru Mungu kwa kifo cha Mkenya mwenzako? Wewe hufai kuwa kiongozi. In fact unafaa uongozwe. Kwa sababu huyu jamaa anapotosha watu. Huyu jamaa Gen Z inafaa imshughulikie. Na serikali inafaa kwanza watu wa Nyeri wenyewe nyinyi ndio nataka mwanze na huyu jamaa. Kwa nini huyu jamaa anakuja kuwapotosha na anakuja kuharibia kabila yenu jina? Na mimi ningesema hata si mambo na kuharibia kabila. Mutahi ashughulikiwe personal. Personal, hafai kuwa kiongozi, hafai kuongoza hata mdudu. Hafai kuongoza hata mdudu hii kitu inatambaa hafai. Huwezi potosha watu, tunasimama kwa watu kwa matango nasema tunashukuru Mungu kwa kifo cha Mkenya mwenzako. Wewe uko heartless aje wewe? Uko heartless aje? So huku watu wameshinda tu Wakikuyu, Wakikuyu walisherehekea kifo cha Raila, Wakikuyu walisherehekea kifo. Nani amekuambia Kikuyu amesherehekea kifo cha Raila? Nani amekuambia Kikuyu amesherehekea kifo cha Raila? Tutoe ukabila kwa midomo yetu. Tutoe ukabila. Mali tumefika sasa hivi bwana tuko machua. Kwani watu bado mko kwa 207? Bado mko kwa 207? Bado mko huko nyuma, akili iko huko nyuma. Bwana sasa watu bwana sasa akili imeendelea. Mimi nikisikia mtu akitaja Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba najua huyo ni mtoto anafaa zikwe. Hata sisi tulikuzikwa. Sorry if nitaongea vibaya, lakini jambo la kukasirisha mkianza kusema Wakikuyu Wakikuyu. Tumekomaa saa hii. Tunajua sote sisi ni Wakenya. Hakuna mtu ambaye sijui ni Mkikuyu, sote ni Wakenya. Na kitu kifanyikia Mkenya mwenzetu, sote tunaomboleza. Na hata kama wewe umefurahia, ilikuwa lazima kuje kwa media waambie watu, kwa matango waambie watu vile umefurahia, tunashukuru Mungu. Huyu jamaa anafaa impichiwe. Hata wabunge, huyu jamaa anafaa impichiwe. Anafaa impichiwe kabisa huyu jamaa. Hata sijui ni nani wanaweza mtoa. Watu wa Kirinyaga anzeni, sisi tutafuata nyuma. Hapana, hapana, hapana. So mimi nilikuwa nasema huyu jamaa shughulikiwe personal. Wakikuyu hawana shida mahali. Wakikuyu hawana shida, tafadhali tusilete mambo ya zamani kwa serikali ya saa hii na kwa wananchi wa saa hii. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. But this guy hadeserve kuwa kiongozi wa area yoyote, hadeserve.
Hadeserve, anafaa toke, atoke hapo. Toka Mutahi, Mutahi wewe, Mutahi. Mungu anakukujia before tukukujie.
I want to vehemently condemn one of the so-called leaders in this country. There's a video that went viral of the governor of Nyeri County who came out and uttered words that no man should ever utter. The rule of life is you should never wish death for anybody, even your worst enemy.
Yes.
It's even worse where you wish death on somebody with the premise and the background of hate and tribalism. Where the governor of this particular county came out and he said, and I'll paraphrase, that he is kind of happy, or it is God's blessings that caused the passing of the former prime minister, so that it can throw the spanner in the works politically throughout the nation, and quote unquote, the Kikuyus will get back power.
Yes.
I thought to myself, that is absolute abnormality.
But now, history ya tribalism, history ya kufeel like one tribe is better than the other. Hiyo ndo vitu buda, unajua yani tushaingia hata war za country, yani in a country, yani juu ya tu ilikuwa tu juu ya tribalism. Na ni kitu we are way past, unajua. Na hii ni kitu especially saa hii hakuna mse hata tujuangi msee ni ati Mkikuyu, Mjaluo, hata ujuangi. Na mi wazee hata wanasemanga nakaa Mjaka, which I know is true.
Yeah.
But it's not the case. It doesn't matter, man. Like as in, I matter sahi mazee tunafaa kuwa Kenya.
It actually doesn't matter.
Because unajua, and I was talking to someone in the near future, not even near future, but in the future itafika point huku in Kenya nini wase wengi watakuwa wanaweza ongea their own language because of my intermarriage, wase wako town nini, watu wana move around.
Correct. Correct.
Itafika point wase wanaijua ni wase tu wale wenye kwanza watakuwa wazee hiyo time, na nijua wamekaa kaa shags na hata shags itakuwa modern nini. Itafika point mazee kama unajua lugha kwanza hata ni privilege, but it's more of it doesn't matter really.
Absolutely.
So hiyo ni ufala mazee, hiyo ni ufala sana amesema jo.
And you know what is even further, I mean, aggravates the entire situation, is that this guy used to be a teacher. Huyu jamani mwalimu. Do you understand?
Modi.
Do you understand? Like, he's a teacher.
Yes.
So what have you been teaching kids in school? You understand? Listen, na iwe funzo to any politician out there. We are not going to take any form of tribalist rubbish as we proceed on to 2027.
So inakuwa ni ngumu sana mi kuongelea ujinga, lakini wacha niguzie hii. Gavana wa Nyeri County, we ni Nongwe. Na sitaficha nikikwambia hivyo, we ni Nongwe. You are as Nongwe as your face, because huwezi kuja unaambia watu ati watu wanafurahia sana venye ati sijui watu wa Mount Kenya wamefurahia na kifo ya baba. Usitetee kila mtu, we jitetee. Kama imekufurahisha jitetee kivyako, wacha kuweka kila mtu kwa ujinga zako. Huwezi uka from nowhere unakuja kuambia watu na ingekuwa ni wewe umededi. Msifurahie vifo za watu wengine. Kifo si kitu ya kufurahia kwa kila mtu. Ingekuwa ni wewe, watu wenye walikuwa wanalia the same way watu wa kina baba wanalia. Wachana na watu, usitetee kila mtu, wewe jitetee, sema umefurahia, wacha kuweka kila mtu hapo. Unakosanisha watu juu ya akili za kijinga. Tuanze kufikiria kama watu wazima, fikiria kama miaka yako.
Kama mnavyojua sina mambo mengi ya kusema, lakini nasikia matamshi ya mtu fulani hapa imeniudhi na imenikera. Kuna huyu gavana wa kutoka Nyeri anaitwa Gavana Kahiga. Kwanza yeye ndo anafaa kuwa mstari wa kwanza kukujiwa na DCI. Why would you stand na useme ati vile Raila amekufa ndo tutapata maendeleo, watu wa Kikuyu watapata maendeleo? Why would you stand to say nonsense like that? Mimi nataka kusema hapa nikijitokeza mbele ya Wakikuyu na Wakikuyu wenzangu, maendeleo yenye anaongelelea ni yake na familia yake. Sisi hatujui maendeleo yenye Raila ati akikufa ndo tutapata maendeleo.
Hiyo ni maendeleo yake. Kama yeye ameshindwa kutekeleza maendeleo na yeye ni gavana mzima, vile Raila amekufa ndio maendeleo itakuja vipi? Yeye ni mtu ana spread chuki na ana spread tribalism. Na yeye maneno yake na misomo yake amejiongelelea yeye na familia yake. Please don't confuse. Amejiongelelea yeye na familia yake. What a wanna be paid blogger. Yeye na blogger wamelipwa na government hawana tofauti. What a shame. What a shame to Governor Kahiga. What a shame. Jiongelele, hujaongelelea wa Kenya, umejiongelelea wewe na familia yako na utuashitishe.
Na hiyo kifo ya Raila ni kama flood, maji, mafuriko. Itaosha ujinga mingi, both Central na Nyanza. Pale Central kuna leaders huwa hawafanyi anything. Siasa yao tu ni wena goma, Raila ni mundu mogoroki, Jaruo giki. Kama ufanyi kazi raundi, hauna chance. Kazi yako inakuwa kutajataja Raila ndio upate kuelektiwa. Home direct bila job raundi. Home pale Nyanza kuna watu wanakuwa wameshikilia koti ya Raila hivi. Miauru baba. Baba konyo teach baba malo. Kuna kitu kama hiyo. Raundi bila job. Home. Hiyo kifo ya Raila inaenda kuosha upuzi mingi kwa ground. Wena modo kweli. Jaruo geke. Wan mwamako baba. Wan mwamako baba. Wat konyo baba malo. Kuna hiyo siasa raundi.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.